E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma. Tuko hapa na OSTAZ Juma na Musoma ameweza bwana ku mchana Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu OSTAZ Juma na Musoma bwana, kila siku mara nyingi waga anamzungumzia sana Diamond Platnumz, hasa katika mambo ambayo ni negative zaidi na sio yale mambo ambayo ni positive zaidi, au sio? Sasa OSTAZ Juma na Musoma bwana anadai kwamba Diamond Platnumz yeye siku zote waga ni wa kucheza na nyota za wasanii wenzake. Siku zote waga ni wa kucheza na nyota za wasanii wenzake. Mara ya kwanza baada ya Marioo kuwa ametoa wimbo wake wa Mama Amina, huko mwishoni utamalizia mwenyewe. Sasa akadai kwamba Diamond Platnumz akaona yes, huyu jamaa ndo mtu ambaye kwa sasa hivi bwana kauteka muji. Kwa hiyo mwamba akawa amejisogeza pale, Diamond Platnumz akawa amejisogeza pale kwa Marioo. Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa amejisogeza pale na nini, mwisho wa siku akaja akasema eti Marioo bwana alikuja ofisini kwetu na kutaka tumsaini. Akasema hiyo story nadhani mnaijua ile story ya Diamond Platnumz kwamba Marioo bwana alikuja akasema anataka tumsaini, lakini nikamzuia nikamwambia hapana, wewe sasa hivi mbona unajiweza mwenyewe hapo ulipo unafanya vizuri na nini, haina haja ya kuingia kwenye record label. Kuna vitu vyako ambavyo wago unavifanya labda lakini ukiingia kwenye record label vitakubana. Unajua zile kuna zile show za haraka haraka za milioni 10, 15 chap chap, lakini ukiwa kwenye record label haitaruhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakubana, lakini sasa hivi wewe una uwezo wa kuvifanya hivyo vitu. Unaona bwana. So akawa amegusia hiyo kitu. Kwa hiyo OSTAZ Juma na Musoma anasema ni kama mwamba alijisogeza kwake ili aje amwaibisha amtoe mchezoni. Lakini pia kwa Jux baada ya kuwa ametoa ile Daddy me I want to party, unaona bwana. Sasa ile ngoma ikaenda viral. Diamond Platnumz akaona huku ndo pa kujisogeza kwa sababu ndo mtu ambaye ana trend mjini. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu wa kucheza na wasanii na akili za wasanii. Akiona huku pamewaka anajisogeza huko, akiona huku pamewaka anajisogeza huko. Tumsikilize OSTAZ Juma na Musoma anasema nini.
Kipindi kile ambacho Marioo ametoka na Mama Amina, ngoma ikahiti sana, akatoa ngoma ingine ikahiti sana, akatoa ngoma ingine ikahiti sana, Dynamo akamtafuta muda wote. Dynamo yuko na Marioo, wakapiga mapicha mengi, wakaenda huku na huku, wanapiga mapicha mengi sana eh? Marioo akawa karibu sana na Dynamo, Dynamo akawa karibu sana na Marioo. Mwisho wa siku Dynamo akasema kwamba Marioo alienda kumuomba kusaini akakataa, kwamba yeye bwana, sasa hivi huwezi kusaini kwangu sababu unaweza ukapata kimeo cha milioni 10, milioni kama aliyosema, kama mnakumbuka jamani, eh? Sitaki kuyarudia aliyosema Dynamo kuhusu Marioo kwamba alimuomba kusaini kwake, mnayakumbuka. Sasa hivi juu Juma yupo karibu naye sana sasa hivi. Baada ya Juma kutoa ngoma yake ile na mwaga nini ile ikafanya vizuri sana, ikafanya vizuri sana. Ah, jamaa kamtafuta sasa hivi yuko naye mara kila mahali anapokwenda naye, mara house party yuko na Juma. Yani alipo Juma Dynamo yupo, alipo Dynamo Juma yupo. Mwisho wa siku tusubiri tu jamani, msiwe na haraka, tusubiri, utasikia Juma aliomba kusaini. Ah, Dynamo noma bana. Yaani jamani, Tanzania nawaambieni, subirini mtasikia. Juma ameomba kusaini, nimekataa. Ili mradi tu kujiweka juu. Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday.
Wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, akanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo, zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia kheri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haije kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia kheri ya maisha mapya. Nakutakia kheri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kwani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania haije kufanyika house party kama hiyo.